Nuko bigeze rero, nuko ubona yuko akanya kamaze gushika, twamaze gushika muri ka kanya k'umwemvite, k'umushitsi. Hey. Muti bimeze gute? No musi dufise Rokoro ngaha, turi kumwe na Rokoro ngaha, turi kumwe n'amateka. Mbona yuko abantu mwatembereye ku mbuga zacu mwarabonye yuko dufise umushitsi ariwe Mr Champagne. Wesho wesho.
Oui.
Ya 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 ya. Mr Champagne, na ikintu cya mbere nababwira nuko no munsi ari wo muririmbyi wa mbere afise abantu benshi bamukurikirana ku rubuga rwa TikTok, ko ageze ku bantu bangana n'525,000 n'abantu n'300 barenga gato. Ariko no ku rubuga rwa Instagram ubona yuko atari kure cyane, ko novuga yuko hari umuririmbyikazi Natasha ashobora kuba ari we mfise abantu benshi, maze tugerageje kuraba tukabona yuko na Mr Champagne aza hafi hafi ngaho nyene. Ni Mr Champagne haheze iminsi 4 asohoye indirimbo yise Batanyamanzatu. Mbere yaho yari yasohoye indirimbo mu mezi 2 aheze, indirimbo yise Moto, ari kumwe na Heritier Wata, umuririmbyi akomeye ngaho mu gihugu kibanyi ca DRC. Ariko kandi yaraje n'indirimbo Jia Mie Tu, Jia Nini Mie Tu, ubona yuko indirimbo yakoranye na Romanix ari kumwe na Fando Ready. Ariko nanakwibutse yuko yaraje akora remix y'indirimbo Niko Tu, ubona yuko yayikoranye na Christian Bella, umuririmbyi wo mu gihugu cya Tanzania. Mbere yuko iyo ndirimbo nyene Niko Tu yari yatanguye ayikora ari wenyene haheze umwaka, ari nayo ndirimbo ubona yuko iyoboye izindi ku rubuga rwa YouTube rwa Mr Champagne mu ndirimbo zimaze kurabwa cyane, nayo ko ifise abantu bangana n'1,200,000 bamaze kuyikurikirana. Hagakurikira indirimbo Vitu Biko Bien, maze tukagenda n'indirimbo Njo Byangu, tukagenda n'indirimbo Marceline yakoranye na Big Fizzo n'izindi harimo za zindi za Kajala murazizi. Ni Mr Champagne kuri uno munsi turi kumwe muri studio za PJ Classic FM. Ni Mr Champagne. Basi hacha nikwambie kwamba hapa tayari tumeshabadilisha lugha. Hey, Fulgence, you ready bro?
Niko poa.
Uko tayari kumpokea?
Kama kawaida.
Hey, yani amekuja na vitu vya mawaiti, unajua hapa
Unajua sababu gani ameamua kuvaa nguo nyeupe?
sababu gani ndugu yangu?
Ile timu, ile timu, ile timu. Ile timu.
Hapana. Yani vitu vya swe na swe, yani unajua mtu akivaa white yani inakuonesha picha kwamba ni mtu wa swe. Hey.
Champagne ndo hivyo.
Champagne.
Yes, unajua nguo nyeupe ni kama inaonyesha roho nyeupe, inaonyesha maziwa, na ni kama sisi watu ya Real Madrid kama tunavalaka blanc ni juu tuko na roho ya bien.
Ila kuna watu
Tuko na roho ya blanc. Hatuna roho ya rouge.
Ila kuna watu wanavaga blanc ila roho zao.
Ule sasa ule sasa unajua kila mtu na gisi peut-être nasema aliumbika.
Sana ni
Lakini kwanza ni signe nzuri. Blanc ni signe nzuri. Si watu ya Real Madrid tunavala blanc juu tuko na roho ya blanc. Tuko na signe nzuri, hatuvalaki rouge. Rouge ni watu ya Barca.
Ila Mr. Champagne, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Karibu sana kwenye interview ni Classic Vibes.
Ya, asante. Asante sana.
Siku zinaendeleaje?
Ya, siku zinaenda bien, tunashukuru Mungu, tunaendelea kupambana polepole, tunapiganisha maisha huku na kule.
Ila pole sana ndugu yangu. Yani sisi wote ni mafans wa Real Madrid.
Huyu rafiki
Yani
Na uko fana wa Real?
yako huyo. Huyu fana wa Real.
kama kawaida.
Pole sana.
Lakini
Yeah.
Pole sana ndugu yangu.
Kavin, wewe ni wa Madrid au Barcelona?
Ni Barca.
Yeye Barca eh.
Lakini ile gari ipana.
Ana timu.
Huyu ana
Ile gari.
mfano wa Barca. Ila tuliwachamba.
Na uko fana Barca.
Tuliwachamba.
Make Barca Barca. Real Real. Leo tutakungutana hapa.
Tuliwachamba.
Twende tu. Ah, si bon ça va, tunaitika mlitufunga.
Tushamaliza sisi.
Na sisi tuliwafunga mwaka jana. Ila tunasubiri juu sie tuko na badefenseur ba mingi benye banalumia.
Oh yeah.
Unasikia Carvajal nani huyo nani Militao nani Rüdiger Makamavinga, tuko na
Militao, Rudiger, Alaba. Oh yeah.
Hata ungekuwepo
Mendy, tuko na ba defenseur ba mingi. Non, unajua equipe est-ce qu'on kama mu equipe hata pakikosa tu joueur mmoja inaweza
hizo mechi nyingine si tuliwafunga wakiwemo.
Moya.
ikatuma equipe yote mnakuwa mko futi.
Ndio hivyo.
Kweli.
Mwe Barca inakwambia ni quatre vérité.
Hiyo ni kweli.
Una Barca ikose tu ya male.
Yamal.
Unaona ya mile ya male. Njoo sasa motere wenu. Mkimkosa ule tu umoya ni futi. Messi Mbappe anaweza kuwa sichezi, tutacheza. Nani yeme nani na Vineza kwa haiko tutacheza.
Vini.
Sasa wewe imagine sasa Montreal yetu sasa panakoseka mu defense, panakosekana umwe ba.
Mtacheza lakini mtapigwa.
Donc defense yo defense yote ile uliona pale. Bote hakuna hata make bale bote pale ni be bachezaki.
Siku walikuwepo hamkufungwa.
Ah, mshatofunga tuko nabo. Mwezi. Mwezi.
Sasa
Mwezi.
Mlifungwa.
hawajacheza siku zote nne
Yeah?
Hizi Clasico zote ine
za huu mwaka zote hawajazicheza.
wengi
Ah, bele walikuwa wanavunjika. Yaani huyo akikua huyo haiko. Huyo akikua huyo anakuwa haiko. Ila mwe mnaenea.
yani mwe mnaenea
Yaani mnatafuta sababu yote ili mnieleweshe kwamba
Walai chunga mimi nasema hivi. Unaona mwaka kesho. Ha, mtatuona mtajua sini na.
mwaka
Sawa, acha tusubirie huo mwaka, lakini
Walai tuko hapa. Bado watasantiri.
mambo ya gari ni ukweli au?
Ala Madrid tuko tu. Tutabanyamajisha
Mambo ya gari ni ukweli?
Ile gari.
eh? Nipatia bibi yangu.
Ah, bibi yako.
Ni wa Barca.
Sa hapi ilienda wapi?
Hapa sasa
Ni wa Barca.
Sasa hapi ilienda wapi?
Si basi mimi si kwa maisha yake, mimi maisha yangu.
ngoja kwanza, ngoja.
Si amuoa.
Si ya familia hivi.
Hata wana nyumba. Tuko peko pine.
Si atakuwazima.
Ah, hapana, ndani lazima yeye shampatia. Ila mafia yake.
Hapa kutoka nje, gari yako hakuna pale.
Kweli mlikuwa mmebeti?
Mimi niko na siko pale nje bibi yangu.
Gari yako.
Kweli mlikuwa mmebeti?
Tulikia yenye watembeza gari yake.
Mlikuwa mmebeti?
Hapana, mimi nilisema tu, nilisema hivi, sio kama mlifuata ile video. Video nilisema hivi. Barca ikipiga Real na pana gari yangu.
Gari.
Sasa anapatia nani? Ndio swali linakuja.
Sasa kwa nini ulichagua yeye?
Sikubeti na mtu, nilisema tu inapana. Maana mwenye mimi najisikia sasa wa Barca ndio mwenye mie ndapatia. Sasa nikafika nipatia nani? Ngoja kopine wangu.
Sasa kwa nini hakumpatia mtu wa nje?
Ah, nipatie tu kopine wangu. Jua yeye. Jua yeye tunachokozana sana. Yeye tunachokozana. Yeye tuachane kwa na gari, tuachane tuko na gari. Yeye tulikuwa tulisinye naye, tulikuwa tuliparie emio emio. Na alibeba emio na kaiwa na gari yangu.
Ay, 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 ay. Sasa kwa nini mpatie milioni na muongeze gari?
Ah, juu niliona gari sasa mtu mwingine anabaya tu yeye sasa.
Yatakuwa nakupa lift.
Yatapatia lift.
Hapa sasa watu watajiuliza sasa, huyo bibi yako mbona hatujamuona? Wengi walikuwa wanazoea tu unamposti Kajala, unamposti Kellyna, wengine au
Kelina.
Sasa utajua kama someone Kellyna njoko naye. Utajua
Inaweza kawa ni Kelina.
ni Kellyna? Hapana, Kellyna ni
someone peut-être.
Hatuyamuona.
Mureale.
Umekuja naye?
Sijui.
Kama sio
Sio tuko mkipindi, sio tuko ndani, tuko mkipindi.
Anasema hivi pale nje.
Kama nataka kama mhakikishe sawa, mwende mchungulie nje.
Ile mambo yote yako sawa, vitu vinaendeleaje?
Yes, vitu vinaenda bien, vinaenda fresh.
TikTok watu wamepanda.
Ya TikTok imepanda sana na Facebook pia imepanda sana. Kwa sasa ni Facebook imepanda sana kutokana na hiyo mavitu nilikuwa naongeongea sana kuhusu 1xBet. Juu hii mambo nilikuwa naongelea sometime ya match nini inakuwa pia ni ma contrat ambayo nimesaini pia na 1xBet. Pia naona inaonekana kwamba watu wa mpira ni wengi sana ambao wanafuatilia mpira, watu ni
Yeah.
Kabisa.
wengi sana. Unafuatilia? Nimeingia mwe mambo ya mpira sana naiongelea ongelea, sijafanya hata mwezi, kaunti inapanda sana, yani ilikuwa kuma 250 iko déjà kuma 300,000, 300 quelques mille, unaona?
Kabisa.
Donc muda mdogo na 50,000 napanda hiyo. Watu wako wanajiabone saa yote wanajiabone.
Yeah.
Mziki na mpira vinaendana au?
Ya muziki na mpira vinaendana juu yote ukikuwa kwenye mpira sometime mu match sometime anapiga muziki, mu match sometime anapiga muziki.
Yeah, wanapiga.
Ndio.
Ya, na ukiangalia sana watu ambao wanakuwa na collaborate sana ni wacheza mpira na wacheza muziki. Hakuna hata match nani alikuwa ndani ule mcheza mpira ule kama ule nani ule star wa
Travis Scott.
Travis Scott.
Etats-Unis Travis Scott.
Travis Scott.
Mwa alikuwa match. Yani ni hivyo, yani vinaendana, yani ukikuwa mcheza mpira ukikuwa nyumbani au mkifunga match sometime mnacheza. Si unaona hapa Indamba ilikuwa ilifunga match wakina Saido walikuwa wanacheza hii niko tu, unaona?
Yeah.
Yani wana enjoy.
Kabisa.
Pia na si wanamuziki tunaendaka sana, tunapenda sana mpira. Tunaangalia sana mpira. Mwanamuziki gani anapenda mpira?
Hey, unaona Alikiba ni fan wa Simba, unaona si Diamond ni wa Yanga. Unaona ni kama hivyo, na Fizzo ni wa Barca, mimi ni kwa Real. Unaona yani bila kukutana.
Timu gani ya Burundi unashabiki?
Mi Vitalo.
Vitalo.
Yes.
Mchezaji gani ambaye unampenda?
Hapo ndo.
Nawapenda wote. Unaona mie ndio hata ile swali bakwanza juu ya timu ya taifa, baliweza pia kuwekeza juu ya timu ya taifa. Ni mchezaji gani wa timu ya taifa mwenyewe unapendaga sana au rafiki yako? Sasa ukitaya umoya huyu ni kama unabagua wengine. Sasa ukipenda timu pende wote.
Ya, kwani huoni kwamba na wale mafollowers ambao wanakuja kufuatilia mpira kwako, sikutaposti mambo ya muziki, hautapata zile likes au views kama vile kawaida tu ukiposti?
Oh. Bo, wale ni wanajua kama nafanya muziki. Ila walikuwa tu hawako abonné ku page.
Yeah.
Na wakati walikuwa abonné ku page ni ile walikiona kumbi jamaa pia anapendaga na anapendaga na mpira.
Na mpira.
Unaona kumbi jamaa pia na mpira na anapendaga. Unaona sasa hiyo inawafanya wanakuwa sijui kama hapa leo niliposti video niko nasema Varese ya Barca na Varese ya Real bachagule tuone wapi kwa bafane ba mingi. Makomantere mingi ulisikia tu kwa niambia watoto wako toto kwa nyimbo bwana, toto kwa nyimbo bwana.
Wa Barca.
Ba mingi sasa toto kwa nyimbo, match kwanza imasiku hatutaki toto kwa nyimbo. Unaona ni hivyo. Unaweza kuongelea leo match, kesho kuongelea muziki. Kuongelea leo match, kesho kuongelea muziki. Yaani yule alikuwa yui kama unafanya muziki, kama alikia juu ya mpira, ifo na yeye afike na découvrir muziki yako sasa pale.
Haya, ndo hivyo kabisa. Leo tunaona peji zako au akaunti zako zinapanda sana.
Yes.
Hii inakuja kusaidia kama TikTok hivi. Ni kitu gani ambacho umesha kigundua ambacho kinapandisha sana account ya TikTok ili watu wengine au wasanii wengine waje kusoma, ili mradi tu akaunti zao zipate kupanda sana?
Yeah. Yes, watu wanapenda kuwatoa stress. Watu wanapenda sana kuwatoa stress. Ukiwashauri sana, mashauri pia ikikuwa mingi, kwa wanakuwa wakufuatilia tena sana zaidi. Ila ukijifanya mtu mwa msazi, msazi mwa hivi, unabavuruga sometime, unasema unabachamba, sama wanaona unafanya kitu mwatu kia kubavuruga.
Ukijifanya mtu Okay.
Unaona wanajiabonner sana. C'est très important. Unajua wasikudanganyi. Muziki inaendana pia na comedy. Yeah, ukifanya music sometimes tia ndani humour, inapendeza. Unaweza kaongea. So wa Chris Brown wanafanya makomedi pia. Wa Chris Brown wanafanya, Chris Brown ni comedian mkubwa sana. Yeah. Sasa inakuwa ni mzuri sana. Ukikuwa musicien, kukuwa sérieux, kukuwa na macharisme sio mubaya. Mais sometimes watu wanataka wacheke.
Like hapo,
Wanataka wa enjoy.
Lakini kwenye akaunti zako inakuta vichekesho ni vingi. Watu wanasema Mr. Champagne ni mchekeshaji, ni msanii, ni mwanamuziki, mwanaspoti, vipi?
yeah.
Tumweke sehemu ipi?
Yeah, mi niko na zile talent zote. Niko na zile talent zote. Toka hata ningeki nacheza, ningeki nasoma masomo, nilikuwa fa nikishinda kama sikusoma. Ile siku ni sikusoma hiyo masomo wanafunzi lazima yani professeur tu akiingia atafika anasema Sébastien n'est pas ici. Il n'est pas là, il n'a pas étudié, c'est le type là parce que j'attends comme si il y a du calme ici dedans. Unaona? Ni kama anasentir kama ni siko.
Ni kama vile
Parce que niko mtu mwenye yani ukiniona tu unaona tu mimi tu ukiniona tu kwanza unaona tu kama niko tu mwenye nachangamka changamuka, unaona? Yani kuna ile humour kaika comedy kako mumie.
Kabisa.
Ya na sio kwa kuforcer. Siwezi nikabadilisha sauti, basi nikajifanya sinaga hivyo.
Kabisa.
Mais façon mimi naongea tu, façon naweza nika act kitu tu na ukaanza tu cheka ukaenjoy. Unaona ndio kinakuwa biko mdamu kwa. Yeah.
Wow, ya ndo hivyo kabisa. Lakini mambo ya comedy na muziki, kuna wengine wasanii wanaona tu ni kitu ambacho kiko tofauti sana. Yaani huwezi kuwa comedian halafu uwe mwanamuziki pia, mambo kama hayo. Na hapa juzi tu kuna interview iliweza kusambaa kwenye mitandao, labda mitandao mingine tu haiko professional tuseme hivyo. Msanii mwingine alikuwa anamwambia mwingine msanii kwamba sio msanii wa muziki, yeye ni comedian. Lakini sisi kama watangazaji tukasema sasa kuwa comedian na unafanya muziki na kuwa musician tu Hiyo ni tofauti au kuna ni ile tu kutambua kwamba kila kitu kinaweza kikakuingizia pesa alafu kakifanya vizuri?
Cha muhimu kwanza ni pesa, kama sio unasema cha muhimu ni pesa. Kitu cha pili ni kusema kwamba unajua mtu kama uko na talent nyingi muwe zitumie.
Zitumie.
Juu hautajua ni wapi kutatokea. Unajua huku sisi ndio tunakuwa tunaona komedi kama tunakamata kitu cha kawaida. Kuna wengine wanaona komedi wanakamata kama mtu mwenye hana akili.
Yani ni mtu hana akili.
Kuna wengine wanaona komedi ni kama ni mtu mwenye sijui haijielewi yani. Ile inakuwa ni upumbafu. Unaona inakuwa ni ujinga, upumbafu. Kiufupi comedian ukienda hizi nchi za Ulaya ni boss.
Anaingiza pesa.
Comedian ba patron sana. President wa Ukraine alikuwa comedian.
Volodymyr Zelensky.
Alikuwa comedian. Mbele ya kuwa president alikuwa comedian. Unasikia? Fuatilia hapa ufuatilia hata baba nani Will Smith. Star wa dunia. Mais anafanya comedy.
Kabisa.
Sa comedy zinazidiana. Pako comedy za akili na pako comedy zenye zinakuchekesha lakini ndani hamna message.
Yeah, okay.
Unaelewa? Mimi nikifanya ndani imuru zangu zinakuwa ziko ndani ya message. Sasa nikasema badada. Unaona naweza nikasema badada. We na we naye kama na kuinvite mpaka ukie na mwenzako. Unaona? Donc nabisema kisha sawa cheko yangu indacheka inachekesha watu. Lakini sasa mimi nabisema utasikia watu wengine wanasema unaye anaambia na huko anaambia na ukweli mwenyewe makomedi yake. Donc nakufikishia message parce que ni makosa.
Kabisa.
C'est comment est-ce que banaweza kuinvite wewe na wewe una invite mwingine? Kama hauna besoin ya kuonana na ule mtu, acha kuonana naye parce que comment est-ce que ndaongea na wewe tuko na mwenzako? C'est impossible.
Si ni ujinga.
Tutaongea aye. Ndakudragea aye. Nitakwambia peut-être nataka kuambia kuhusu maisha yangu kidogo, kuhusu maisha yangu. Sasa ushakia na mwenzako, sitaki yule mwenzako ajue maisha yangu.
Kabisa.
Sasa unakia naye juu ya nini? Maana tusiongei sasa. So unakuta anakia na mwenzake vile swati, bata tumuku tumukwe, tukule tujende zetu. Unaelewa? Sasa ile mwingine anaona kwa badala naweza kusema badala nilikuwa nifuata sasa hivi nilikuwa nisikiliza sasa naweza nikasema inakuwa ni upumbavu. Nikwambia ni upumbavu juu ya nini? Juu unaweza mkakuya, mkakunywa, mkakula. Bon, okay, nilidepenser 300 000. Sitakufa. Si mulikula, mkakunywa.
Kweli.
Kesho mimi nazipata tena. Sasa kulipunguka kwangu nini? Hapa kupunguka kitu. Mwewe mlikula mkaenjoy, mkaenda kuese mkabinyamba na mkabikoyola, bikaishia pale. Sasa mlinikula nini? Hakuna. Tu vois? Donc conseil ikapatia badada ni kusema kwamba unaweza ukajipotezea, unaweza ukajipotezea bahati yako kupitia hivyo vitu.
Okay.
Unaelewa? Swat, utakia na mwenzako nikapenda mwenzako. Unaelewa? Nikakuya penda mwenzako. Wewe unakia na akili ya kusema twende tumkule. Mais sasa unakia mwenzako nikajitokea kupenda mwenzako. Et pourtant ça tulionana mimi na wewe tukaéchanger numéro. Sasa mimi nakuinvite ku restaurant, unakia na mwenzako eti mnakia kunikula, mwenzako kumi saa moya nakia jikuta nampenda, baadaye naanza kia toka naye. Wewe tena unaona unasirikia tena mwenzako. Et pourtant ulitumikishaka ideolojia kusema twende tumkule.
Na wewe ndio ulimleta.
Na wewe ndio ulimleta. Ndio maana baadaye naweza kuwaconseiller kama unamshakia mwanaume hautaki kuonana naye, unaona huyu simtaki wala sio wa level yangu. Acha kwenda kwa level.
Kweli.
Mais kutumia ile akili ya kusema twende tumukule ni kujishusha thamani. Na unajishusha thamani, yani ni kama unajionyesha kwa ule mtu kama yani kwako unachukua chakula ni kitu cha maana sana kuliko wewe, yani unajishusha thamani. Yes.
Sasa Champagne, tuende kwenye kazi ya mziki. Hapa tunaona Batanyamanza tu.
Yes.
Lakini before ya kufika kwenye Batanyamanza, mziki wa Heritier Wata Moto na Mr Champagne, huu wimbo ilikuwaje mkutane naye mkafanya naye kazi? Na katika hii kazi ndio tuliona umeposti picha zako na Koffi Olomide. Haya maswali utaenda nayo, Watamu nikutanaje, ilikuwaje mkafanya wimbo, kisha ishu ya wewe na Koffi ikoje, mtafanya collab, wimbo utatoka au?
Okay. Heritier tulianzaka kuchat à partir ya Instagram. Na ni kati ya wasanii Kongo, yani kwa saizi kutoka Fally Ipupa, Ferre Gola, nafasi ya tatu sasa ni Heritier. Na saa moya kutoka hata Fally, saa moya ni Heritier. Saa moya Heritier ndio wa kwanza.
Kweli.
Unaelewa? Lakini kutokana pia na mashabiki na kazi ambazo unaangalia pia makazi ambazo Fally ashafanya, makazi ambazo Ferre Gola ashafanya na Heritier ashafanya, ndio kwa wanamtia nafasi ya tatu Kongo. Sana ukiona Kongo msanii anachukua nafasi ya tatu, ujue kama ni mkubwa sana.
Sana.
Ya juu pale nyuma yake huyo kuna Bakofi, kuna Bawega Nsone, kuna bako wengi ambao wakina Inos B, wakina nani, yani huyo ni mkubwa kabisa.
Kweli.
Yaani wa kwanza anakuja ni Fally
Fally yani kwa œuvre ambazo anafanya Fally.
ya Maevre. Wa pili anakuja ah, okay.
Wa pili Ferre Gola kwa hizi ma generation. Watatu anachukua Heritier.
Ah.
Sasa Heritier ni kati ya wasanii, yani ni msanii wa kwanza Kongo mzima mwenye kuna roho nzuri.
Eh.
Kivyangu mimi gisi nilimsoma. Wasanii wa Kongomani, wasanii wa Kongo mimi nawajua. Nawajua gisi wako. Unaelewa eh? Lakini ukiangalia comportement ya Heritier ukimuona kwa mbali utamuogopa sana, ukafikiria Samuel yuko na roho mbaya. Hapana. Ni mtu mzuri sana, yuko na tabia nzuri. Ya gisi alinishika Heritier kwa hiyo nyimbo kuna vitu vingi sana Heritier alinisaidia. Mule clip video collab Heritier alinisaidia.
Kolabo haujalipa?
Heritier ukisikia mimi nasema alinisaidia, maana alinisaidia. Mtu mpaka anakusaidia zile ma uniforme nani wa ba danseuses walivala. Heritier njo alilipa, jo aliona kama uwezo wangu ulikuwa umefanya nini, umetitia. Unaona sasa Heritier ni patron, ni boss, yuko na franga.
Kweli.
Sasa akasema basi acha nimsaidie. Sasa mtu ashakusaidia vile utamlipa. Niko na nini ya kumlipa Heritier?
Hapana.
Mimi sina kitu. Heritier ni mkubwa kwanza kwangu, ni msanii mkubwa sana kunizidia, alafu yuko na pesa kunizidia.
Kabisa.
Mimi nitamlipa nini? Aliona tu kama ni huyu ni mdogo wangu, anajituma, ni kijana ambaye yuko atafuta maisha, acha nimsaidie. Ndio amenisaidia, ndio nilimwandikiaga, akaniambia hakuna shida, ni wewe tu sasa, nitakuwa Bukavu muda fulani. Basi ile muda sasa ilifika, nikachukua mimi peke nikatoka nikaenda Bukavu nikamkuta pale, akaweka sauti.
Wimbo mrekodi Bukavu au?
Tulienda na Etizo Bukavu, lakini walifaa beat ni Bedi Best. Tukaenda na Etizo Bukavu, Etizo akamshika masauti. Baadaye tukakia malizia mastering kwa Bedi Best tena. Ya, maana production ni ya ba producteur bawili. Ila mwenye mu 100% Bedi Best alikamata 80% ya travail mingi mwa hiyo chanson.
Kabisa.
Baadaye Kofi naye, Kofi tulionana Kinshasa, lakini akuitika tupige picha au tukamate video. Ile picha ya mimi na Kofi ilikuwa ni picha ya hapa Burundi wakati alikia Burundi. Yes, wakati alikia Burundi ndio tulipiga ile picha, lakini wakati nilikuwa Kinshasa tulienda na manager wake mpaka kwa Kofi alikuwa, lakini Kofi hakuweza kupendelea ya mavideo ya mapicha. Unajua sikulomba picha, sikulomba video, lakini unajua mu ime au mu tendance yenye unamkuta yeye mutu, unaona hapa naweza nikalomba picha au siwezi lomba picha.
Kabisa.
Unaona sasa unamkuta mtu kwa mfano iko tuseme kwa mfano iko kwake anakaa msengle. Unaelewa? Sasa utalomba picha ni.
Kweli.
Unaona
Mazungumzo kuhusu kazi ya muziki au?
Ya, tulikuwa tunaongea sinyoma, nilisema kama batu mashabiki wa kwetu wasubiri kazi ya mimi na Kofi inaweza kaitoa hata muda wote. Ni kazi ambayo tuko tunaprepare, lakini mtu ambaye mwenye anakimbia emo sana na mwanabisimamia ni manager wake.
Kabisa.
Juu manager wake kwangu naweza nikasema ni kama familia kwa.
Wimbo wa Heritier kuhusu kipato, fan base, ulivyoshikwa na watu, feedback zikoje?
Ya feedback siko poa. Sema tu nyimbo ya Heritier nilipataka kama tatizo kidogo. Matatizo ambayo nilipataka wakati nyimbo inatoka. Nyimbo inatoka leo kama ingaliki na masaa ngapi wakaishusha ku YouTube. Sasa walishusha ku YouTube. Sasa unajua nyimbo ile muda ingali inatoka ndio inakuwa muda ambao watu wanataka waifanye nini, waisikilize.
Kabisa.
Basi
Na hiyo tuliona yule nani ulikuwa unamjua au?
jamaa sikuwa namjua, lakini ilibidi nimtafute.
Tuliona ni mwanamke. Ni kweli alikuwa ni mwanamke?
Ni mwanamke. Mwanamke ya ndio liparetre pale, lakini manager wake ndio nikafika naongea naye. Yeah. Unajua kwa sasa watu wengi wanatumia ujanja sana kwa kutafuta pesa.
Kweli.
Unaona ile nyimbo tulimba na Heritier ni nyimbo ambazo zilikuwa naimbiwa toka tuko watoto. Unaona? Ni kama sasa kisi unasikia wasanii wengi unakutana naimba Sandaka lao.
Kanyoni kanje karaguruse.
Unasikia hizo? Kama nyingine ya Harmonize kama nini kama Kuna nyimbo mwaka Harmonize naye aliimba hapa nyuma nyuma, sijui aliimba nyimbo hapa nyuma nyuma, naye tulikuwa naimba zamani, sasa tuko watoto. Unaona, ni hivyo, ni kawaida. Ni shetani anainama,
Anainuka.
anaona moto, anakimbia.
To anakimbia.
Ni manyimbo tulikuwa tunaimba tuko watoto.
Kabisa.
Sasa wakati unakuta mnapata ile nafasi mnaimba kwa kurudisha watu mwa ile nostalgie fulani. Pakajitokeza mtu nyimbo yake. Sasa mama, nyimbo yako ya wakati gani? Wewe hii nyimbo ulitoaka wakati gani? Hii nyimbo tusibo tulikuwa tunaimba tuko watoto wadogo.
Okay.
Basi ilibidi tuanze maongezi. Gisi tuko tunafanya maongezi, tuko tunabishana na siku ziko zinaenda.
Tunaenda.
Zinaenda.
Nyimbo ilifaa siku 7 iko kwa YouTube. Sasa wewe jiulize siku 7. Promotion inaenda.
Yeah. Na hiyo tuliongelea hapa mkipindi.
Unaona? Ndio
Sasa
Sasa uliwalipa au?
nilifanya nyimbo. Ya, niliongea nabo. Wewe ni ba escrow tu. Wewe jiulize mtu yuko nakulomba $1600. Kisha unakia mlipa $100. Tu t'imagines, donc anakuia kazi ambayo mtu unatumia plus ya ma $8000.
Imagine.
Nalipa mavio kwenda Kinshasa, turudie, nalipia andiler. Unasikia, tunaenda pamoja, nalipa hotel unakuta mko alipa par jour $100.
Yeah.
Ile 3 jours mko pale watu kama wawili, ça fait déjà 3 jours, ça fait $600. Tu vois, baadaye hapo bado kula, bado tikia ndege unakuta ukikwata donc franga zilinitoka za mingi kwa. Tu vois, baadaye kuna kitu mtu mwana anajitokeza tu.
Pole sana kwa hilo.
Donc huyo anatoka wapi? Ngoti nyimbo ni yake.
Hiyo inaumiza kweli.
Na donc anakuia kazi tu, anaua.
Na imeharibu kazi ya mtu pia.
Bien, mais ça arrive, naelewa.
Yes, ndo hivyo. Twende kidogo kwa nyimbo Batanyamanza tu. Hii ni nyimbo ambayo tumeona umetoa hapa juzi, siku nne zimepita hapa. Watu wasikie kwamba ni ujumbe gani ambao umeweza kuandika hapa kwa nyimbo Batanyamanza tu.
Watanyamaza tu. Yes. Nyimbo Watanyamaza tu, nilikuwa nataka kufikisha message kwa mashabiki kuambia kama hii nyimbo ya Watanyamaza tu inaongelea maisha.
Yeah.
Maisha gani? Maisha ambayo tunaishi. Unajua kwenye maisha tunaishi watu wengi wanapenda kudharau wengine. Unaona? Na watu wengi wakikuona huna kitu anakushikilia poa. Anakuona kama uko mtu mmoja haufai, uko mtu mmoja huna thamani.
Yeah.
Unaona? Na kuna watu wengine akikuwa na pesa anaona kama wengine ndio hawajui tafuta. Yeye akikuwa na pesa anaona kama wengine ndio hawajui tafuta.
Okay.
Unaelewa? Na kuna madada anaukatala juu hauna kitu. Kuna wakaka swat anakudharau wewe mwanamke juu hauna kitu. Sasa hii nyimbo nilikuwa nataka toa message kuambia wale ambao wanadharaulikaga wavumilie tu.
Kweli.
Kila kitu kwenye maisha ni kujipatia muda. Kesho batanyamaza. Na batanyamaza juu ya nini? Sasa Mungu atakubariki.
Utakuwa umeshapata kitu chochote kile.
Yeah, ukipata pesa mwalikuwa na kucheka juu hauna pesa, atanyamaza.
Yeah. Ah, ndo hivyo.
Mwenye alienda Bulaya mbele yako akakucheka juu alienda Bulaya, na wewe sasa utaenda Bulaya na yeye atanyamaza tu.
Atanyamaza. Hii Barca yake nafunga hivi mwaka kesho.
Nao watanyamaza tu.
Hatutanyamaza.
Merci sana ndugu yangu.
Hatutanyamaza.
Hala Madrid.
Sasa hiyo na Madrid mletaje hapo na mshafungwa?
Hala Madrid. Hala Madrid. Hala Madrid.
Mshafungwa mnyie.
Real Madrid Barca mwaka kesho batanyamaza tu.
Hapana, Barca, Visca Barca, Visca Barca, chana na mambo ya Batanyamanza.
Mwaka kesho mtanyamaza.
Nyeye, na mwebwe kweli hapana. Twarabatsinze mubyemere. Bafana ba Barca, ibi bintu nimuvyemere. Nimuvyemere kabisa. Sasa Mr. Champagne, Concert Arena second edition.
Yes. Yeah. Yeah.
Hii iko vipi? Hii iko vipi?
Mwezi wa 8 tutakuwa hapo.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kuna wasanii watakuja, tuko na wasanii a partir hapa Burundi, kutakuwa wasanii wawili kutokea hapa nyumbani, kutakuwa comedien mmoja, Kongo kutatoka wasanii wanne, Tanzania kutatoka msanii mmoja, Na naweza nikamwambia watu kwamba waendelee kureserve matable, unasikia, waendelee kureserve matable ziko pale, ni juu yabo, ba numero ya telefone iko pale kwa Bapige simu au baandike message ili bapate table. Kitu kingine naweza nikasema kwamba ku place ya kawaida ni 30,000 na VIP ni 100,000. Donc concert itaanza VVIP njo kuma table ya ku VVIP njo kuma table, batekala kuma table, kisha VIP wanekala hapa nyuma kidogo, kisha huku nyuma kote kule kwingine kote nyuma itakuwa fasi ya 30,000, yeah.
Hakuna VVIP.
Na concert itaanza à partir ya 18h. Yes, itaanza à partir ya 18h. Mais mu ba artiste hapa nyumbani mubale wawili, kati niko naangalia kutakuwa kama Sat-b yupo maki kutakuwa Fizzo au Vichou. Donc njo liste ya wasanii watatu ambao mubale mtakuwa mundani wawili. Elewa ya na mu ba comedien, kuna kwa Kigingi au Mutima.
Aha.
Yes. Tanzania kama sio Diamond basi itakuwa Christian Bella. Yes, hapa Kongo, hapa karibu karibu hapa Kongo, kutakuwa kuna msanii anaitwa Mr Gav, sio kama mnafahamu.
Tunamjua.
Yes, kutakuwa Shiliano, ya patakuwa Vladimir na patakuwa nani, Bargos. Bargos yo myo Bargos
Wote tunawajua, lakini nasikia mbona Wakongomani wako wengi zaidi ya Warundi?
Ku show. Bon, peut-être ina dépendre, unajua nacheza pia na nani, nacheza pia na popularité. Unajua tunaessayer pia kukokota wenye wako pia Uvira bavuke bakuye mu concert.
Yeah.
Kweli.
Mais ukiangalia mu basanii ya hapa nyumbani Burundi, wale ambao nimewataja ni wakubwa sana kuliko wale wenye nimetaja wa Kongo. Ukiona Kigingi ni mkubwa sana na iko na fan base mingi. Ukiona nani Fizzo ni mkubwa sana na iko na fan base. Na ukiona nani Sat-b ni mkubwa sana na iko na fan base. Yani a partir hapa Burundi kikuwa Fizzo yeye mwenyewe tu kwa ukubwa wake tuna uwezo wa kujaza tele arena. Hata Sat-b akikuwa yeye mwenyewe kwa uwezo wake tuna uwezo wa kujaza tele arena. Hata Kigingi akikuwa yeye mwenyewe kwa uwezo wake, Vichou akikuwa yeye mwenyewe kwa uwezo wake. Yani nachagua hivyo kutokana pia na uwezo wa msanii. Na kingine kitu kuwa pia wale wasanii wa Kongo ambao nimetaja, naweza nikasema kwa bei ambao pia wanachaji ni tofauti na bei ya Fariaz, tofauti na bei ya nani ya Sat-b. Sasa wewe ukitia Fizzo anakulomba milioni par exemple milioni 10, Sat-b milioni 10 inakuwa deja 20 millions.
Kweli.
Tu vois pesa. Kisha wanataka sasa kule Kongo sasa ni batie bangapi? Sasa hapa nakuwa obligé à partir hapa Burundi nitie bawili tu. Parce que déjà wale wawili ni gharama kubwa.
Kweli. Kabisa.
Unaelewa? Ndio maana unakuwa unacheza hivyo. Yes, yeah.
Umezungumzia kuhusu Diamond.
Yes.
Akija Diamond kiwanja kitakuwa kidogo.
Akija Diamond najua kutakuwa vitu vingi ambavyo tutakuwa tunafanya juu Diamond akikuja peut-être itakuwa sio nguvu yangu mimi mwenyewe, sama kuna nguvu zingine ambazo zilikuwa nyuma yangu zilifanya Diamond afike.
Pasi atakuwa amefanya kitu.
Pasia Msaka.
Eh.
Yeah. Bon, peut-être sikuwa ni Pasia, sama inaweza kuwa ni kampuni hapa nyumbani.
Yeah.
Kweli.
Yes.
Yes, yani ni concert ambayo iko préparé, kutakuwa surprise mingi. Batu wasubiri.
Wow.
Bakuye tu.
Video ya hii batanyamaza tu video.
Ya video ya batanyamaza tu ni nikishatoka Tanzania. Nikishatoka Tanzania ndio tutashoot video. Juu tunaipangilia kabisa, nataka itoke muda ambao tunataka karibia concert. Yes, yeah.
Yeah, yes, hapa watu walikuwa wanaongelea kwamba mwezi Septemba au ni mwaka wa 2024 ndio tumeweza kuona Niko Tu concert hapa Arena, then tunakuja pia kuiona mwezi huyu mwezi wa 8 hapa Arena pia.
Yes.
Sasa hapa wako wanajiuliza hii ni show ambayo tutakuwa tunaiona kila mwaka au tu ni Asante sana kabisa.
Yes, kila mwaka.
Yes, Mr. Champagne. Swali la mwisho hapa naweza nikauliza ni kwamba hii nyimbo Niko Tu tunaona ni nyimbo ambayo imeweza kupiga rekodi kabisa ikapanda sana zaidi ya zingine nyimbo ambazo uko nazo hapa YouTube. Nadhani ni kitu gani au ni mfumo gani umeweza kutumia ili nyimbo iweze kupanda sana kuliko zingine?
Yes, naweza nikasema nyimbo kuwa kubwa au kuenda sana inakuwa ni bahati tu. Kupata hit ni chance.
Yeah.
Unaweza ukapangilia nyimbo ukasema hii itakuwa hit na isikuwe hit. Unaweza ukaimba nyimbo ukaimba maneno ya maana sana ukafikiria itaenda na isiendi. Kuna jamaa moja dogo dogo moja hivi alifanya nyimbo koko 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 kiko kiko koko koko kiko koko. Tu te poses la question, hii nyimbo watu wanapendea nini?
Unasikia? Ndio maana mimi naambia watu kila siku basi kudanganyaki aseme ukiimba maneno mengi sana ya maana. Unaona ma message, ma commentaire, unaona bafani wako naandika kwa Facebook.
Ukiwa serious sana.
Hey, hey, uliimba nini sasa? Kwanza uimbe maimbo ya maana. Me bale bale ndio unaona ku TikTok. Donc public hawayuagi wanapendaga nini. Na kupata hiki ni bahati.
Kweli.
Na nyimbo kupendwa mubatu pia ni bahati. Unaweza ukaikala hapa ukaanza imba nyimbo ya maneno, message, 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 ukabakia naisikia wewe peke na rafiki yako mkate memoire. Mais unakia imba tu nyimbo moja hapa tu, akati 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 akati, watu yote ku TikTok akati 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 ki akati.
Akati.
Sasa watu sasa ni hiyo ni nini? Non, c'est ça.
Yeah, ndio hivyo.
Donc naweza nikasema niko tu ni hiyo ni nyimbo mko message ya bien na ilipendwa ilikuwa na upepo wake na Mungu tu alitaka kunipatia hiyo chance ya kunipatia hiyo hit.
Kweli. Kabisa.
Ikakuwa hit kubwa, ikaenda, wasanii wakubwa wengi walipata challenge, wakina Rayvanny wakaipenda, unaelewa eh? Ya ni hivyo, yani kila naweza nikasema kiufupi hit ni bahati yani.
Yeah, kabisa. Asante sana, unaona kwamba muda umeweza kuisha kabisa. Mr Champagne, acha nikwambie kwamba asante sana kwa neno la mwisho ambayo unaweza kuwaambia watu wategemee nini kwa show.
Yes, neno ya mwisho naweza nikasema ya kusema kwamba concert itakuwa bien, baendelee kureserve matable na kila kitu kitakuwa poa. Jua siwezi kafanya kitu kia kitoto. Concert live watu wataenjoy sana na ambiance itakuwa ya mingi sana. Baendelee kunani kureserve matable na ile 30,000 tutabambia ni siku gani bataanza kuwa naenda nunua mabillet avant, na kila mtu wote mwananunua billet atakuwa na code yake. Ile code yake ndio atakuwa na atakuyaga nayo ile siku, akionyesha tu, akionyesha kwa mlango wakiiskane directement inaonekana kama alikuwa kaisha nunua billet yake.
Tubia. Tubia Burayi.
Kabisa.
Yani hawezi ka frauder, atofanya aje.
Hawezi ka hack.
Hizo ndo zenye tunataka kwa sababu wezi washakuwa wengi.
Yes. Wakiosha kwa wengi. Ukienda fanya billet sasa unafanya billet za kawaida tu, batakupiga tempa kwa utajiona tente. Yes, atakiwa ile utakuwa ile system na bama table nabo ku VIP, kama bako tayari pia wanaweza wakareserve pia matable zabo bakaanza inunua mapema. Yes.
Yes, ndio hivyo kabisa. Acha niwaambie asante sana. Na muendelee kutizama au kuview nyimbo iko YouTube kabisa, tayari ishafika YouTube. Patanyamaza tu by Mr Champagne. Unaweza ukaiona na ukadondosha comment yako pale chini, then vitu vikawa vitamu sana. Mr Fulgence, twakoranye neza.
Asante sana kabisa, reka ndabashimira abadukurikiranye, byari byiza. Abo bumvise byinshi. Ubu mu kubazanira babwira ati mwakoze, Imana ibahezagire, tuzosubira.
Nice money was good.
Mwakoze cyane kutwumviriza, kutwakira neza. Antuka thanks sana, ndibaza ejo n'undi munsi.
Yeah, ejo n'uwundi munsi.
Kabisa.
Calvin.
Byari byiza cyane, byari biryoshye. Kashimira abadukurikiranye mwese, abadukurikiranye kuri 97.3, abadukurikiranye kuri Facebook n'abadukurikiranye kuri YouTube. Ndababwira ati muri abantu b'agaciro cyane. Hasta la vista.
Ebwana, vyari bimeze neza, mutwihanganire, vyari bimeze neza, ariko nyene murabizi ko akaryoshe kadahora mwitama. Tuzosubire ku munsi w'ejo. Ikiganiro ni Classic Vibes kwa kundi nyene mwabyibise ko twari kumwe na Mr Champagne, ahubwira ati genda hariya ku rubuga rwa YouTube urabe indirimbo, genda hariya ugure ticket, ubona ko azoba ari ibintu bimeze neza hariya muri show yo muri Arena, nako hazoba hariho n'ama surprise menshi, ashobora kuza Diamond, ashobora kuza Rayvanny, ashobora kuza Harmonize, ashobora kuza Christian Bella, Big Fizzo.
Hari n'igihe mwoza mubona 50 Cent ari wacu.
Big Fizzo ashobora kuva mu Butaliyano azanywe na Mr Champagne muri show yo muri Arena, cyangwa Sat-b tukamubona hajya, azoba ari n'irya mbere, je pense. Mwitegure rero kuri show ya Mr Champagne, azoba ari ibintu bimeze neza kabisa. Nanjye reka ndababwire nti ciao ciao, yari Drizzy, the king of news, king of vibes. Tuzosubira ku munsi w'ejo. Ciao ciao.